Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila kitu ambacho kinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Na Harmonize bwana rasmi ameahidi au ameamua kuonesha kuwa yeye upande wake mwingine ni ukiachilia mbali na muziki, ni boxing. Yani kama ambavyo tunaona Diamond Platnumz upande wake mwingine ukiachilia mbali na muziki ni mfanyabiashara, ana maredio, ma TV, manini. Alikiba pia vile vile ukiachilia mbali na upande wake wa muziki ni mkulima, lakini pia ni mfanyabiashara, ana maredio na ma TV. Sasa Harmonize anasema kwa vile upande wa ngumi, upande wa muziki ushindani umepungua, na yeye na wasanii wengi wameamua kuwekeza nguvu nyingi kwenye upande wao mwingine wa media, basi na yeye ameamua kuonesha upande wake mwingine, ukiachilia mbali na muziki ni boxing, ngumi, au sio? Ndondi. Kama ambavyo tunafahamu Harmonize ni moja kati ya wasanii wa korofi. Kwa mujibu wa siku za hivi karibuni amekuwa akipigapiga kidogo watu. Baba Levo ameweza kuchezea kichapo, unaona bwana, nusu nusu tena amchezeshe kichapo Rich Mitindo. Kwa hiyo amekuwa kidogo mkorofi korofi fulani. Kwa hiyo ameamua kwenda mbali zaidi na kufanya kuwa hiki ni moja kati pia ya kipaji chake, ngumi, au sio? Na hapa amekuja na kuandika kupitia akaunti yake Instagram kwamba ushindani kwenye mziki umepungua sana, nguvu nyingi zimehamia kwenye media. Anasema kwamba think it's my time now to show the world another part of me, another game, kwamba another game that I can really play. So anasema hapa kwamba ni muda sahihi kwake kuionyesha dunia upande wake mwingine, game gani ambalo anaweza ka play. Anasema kwamba hebu tag your favorite professional fighter ambaye anaweza ka won at least one belt. Kwamba unaweza ukamtaja au ukamtaja mpiganaji wako professional kabisa ambaye at least anaweza akashinda mkanda mmoja. Anasema please, namaanisha sasa kwamba professional with, akaweka hapa kiemoji cha nini hiki, anasema staki kesi. Staki kesi. Anasema kwamba kama unajua una professional fighter wako ambaye unamkubali, basi mlete ambaye tunaweza tukacheza 6 rounds, kwamba round 6, na wanaweza wakacheza after Ramadan. Anasema mimi naweka dola 100,000 ambayo ni sawa na milioni kama milioni 250. Anasema kwamba kwa yeyote ambaye anahisi kuwa anaweza akafight. Anasema kwamba start now, donate that money, cause after Ramadhani I'm dropping global album, sitokuwa na time kabisa. Unaona bwana, kwa hapa anasema kuwa kwa hiyo hapa anasema kuwa baada ya Ramadhani wanaweza wakapigana, wanaweza wakapigana hilo fight, kama akajitokeza mtu yoyote yule ambaye yeye anaweza kupigana na Harmonize. Unaona bwana, na akadai hapa kwamba pesa ambayo inatakiwa iwekwe ni dola 100,000 ambayo ni sawa na milioni 250 za Kitanzania. Kwa hiyo anasema kwamba kwa yeyote ambaye anajiamini aweke hiyo pesa, waweke mezani, waende raundi 6, akiweza kushinda basi mpunga ni wake. Unaona bwana, lakini Harmonize akiweza kushinda basi anachukua kipunga. Yakaja akasema kwamba tuanze na Baba Levo kwa sababu wengi hatukuona ulivyompiga ngumi. Okay, so hii hapa anasema tuanze na Baba Levo kwa sababu wengi hatukuona ulivyompiga ngumi. Kilpoa akaja akasema kaka, unaniita poa, kwamba unaniita poa, ngoja nije kwamba ngoja nije tubwage Konde vizazi Masai. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Yeye akaja akasema kaka nipo na kusubiri. Huyu hapa anajiita K Mandonga. Karimu Mandonga. So Mandonga pia anasema yeye yupo anasubiria. Huyu akaja akasema okay, na tunakukubali sana. Anasema ila kiasi cha pesa tunao kwamba kiasi cha pesa ambacho Harmonize anakihitaji utakipata.
Naona bwana, kwa sababu Harmonize ameomba milioni 250. Yakaja akasema kwamba tena nilikuwa nasubiria kweli kweli comment yako. Anasema kwamba tuko tayari kwa pambano Mandonga. Huyu akaja akasema pia kwamba tupo na wewe mpaka wakuue Harmonize. Kwa sababu kwa Mbela Makonde bwana. Kwa hiyo umempiga Baba Levo ukaamua kabisa ukaona kwamba akaumia, ukaona uingie kwenye ngumi kabisa, sio? Huyu akaja akasema pia kwamba anasema mwana nahitaji hiyo fight na wewe mzee, niko serious, naomba sana. Huyu akaja akasema pia kwamba mwanangu unajua kutengeneza trendi, sijui nani kakufundisha mzee. Huyu akaja akasema kwamba unapigwa KO round ya kwanza, pia watu wa Msalaba Mwekundu anasema kwamba wawe tayari na vibebeo vyao, kwa maana unakwenda kuumia sasa. Huyu akaja akasema kwamba kubeba vyuma na ulingoni ni vitu viwili tofauti kabisa. Harmonize karibu kwenye boxing ujionee mwenyewe. Akaja akasema unakwenda kuumia sasa. Anasema kwamba lakini kwa kuwa Makonde ni mfanyabiashara sasa hivi wako na Mwakinyo wanatunga storms mapenda. Anasema kwamba nakupigia utainama, utanipiga nitapanchi kisha nitakukumbatia, au sio Mwaki? Ana maana gani sijui huyo. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo kwamba Hamoway. Akaja akasema tupe kwamba tumpe mnako au tuvunge. Anasema asije kupelekwa Chitoholi kwa machela. Yakaja akasema pia kwamba lakini hapa alikuwa amesha kwa machela, okay. Yakaja akasema pia kwamba another fire is coming them way. Another fire is coming them way. Harmonize, I can't wait for this one. It's so different. Huyu akaja akasemaje huyo? Akaja akasema pia kwamba kwa hiyo ushindani kwenye muziki umeisha, sio?
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.